Hello, habari, ni siku nyingine tena. Naitwa Fasadi Mohamed Salanga au Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nipo katika darasa namba 14. Naomba nikusomee mrejesho wangu hapa. Anaitwa Hidaya Mrisho, mama yangu kutoka kama sio Shinyanga, Geita, huwa na sahau sahau hivi. Hidaya yupo kwenye madarasa yetu mbalimbali, hasa hili darasa namba 14, pia na darasa la ubuyu wa Zanzibar, bila kusahau darasa la ubuyu wa vipande. Ameandika hivi: kuna wakati ninapofanya kazi zangu nafikiria sana upendo wa Mungu. Nikiwa askari polisi nilianza kuuza ubuyu mwaka 2016 ambao nilikuwa naagiza Dar to Geita. Na mwaka 2022 Julai ulipanda sana bei kufikia 74,000 kwa ndoo ya lita 10. Niliapa kuingia darasani. Niliingia YouTube na kumpata Mwalimu Salanga. Nikajifunza. Nimetumia sabuni ya maji miaka mingi nikiwa mtumwa, yani nilikuwa natumia kwa kununua 20,000 kila mwezi. Ndipo nikarudi YouTube nikampata mwalimu akaiandika hivyo. Niliamua kuhama na kumpata tena Salanga. Leo kwa mwezi napata zaidi ya nusu ya mshahara nilikuwa napata, kwani nimestaafu. Watumishi wenzangu walinishangaa sana na kuona nahangaika leo hii. Wananipongeza, wateja zangu wakubwa ni wao wa product zangu zilizo na viwango. Ameandika hapa chini, naomba msikatishe tamaa na binadamu kwa maneno, vicheko. Sehemu kubwa ya familia yangu hawanunui sabuni. Kila nikienda kwa ndugu lazima nibebe material na kuwafundisha. Allah akubariki sana Mwalimu Salanga na uzao wako. Akubariki sana sana Mwalimu Namtike. Atubariki sote tuwe na siku njema. Akaandika hivyo. Comment hapa ikafuata ya Mama Basil, hongera Chimami. Hizo comment nyingi sana, alipata comment nyingi. Asante, nimefurahi kwa ushuhuda wako, umenitia moyo. Kwa hiyo hivyo. Huo ni mwongozo ambao au ushuhuda ambao ameutoa mama yetu hapa, anaitwa Hidaya Mrisho kutoka wapi? Geita. Kumbe yuko Geita, kutoka Geita. Sasa vitu vya kuvijua kwamba nini? Huyu alikuwa ananunua ubuyu. Alipokutana na video yetu tukasema sisi tunafundisha ubuyu wa Zanzibar, utatengeneza, utaacha kununua. Umeona? Kwa hiyo huyu akaacha kununua, saizi anazalisha mwenyewe na kuuza. Haya, sila yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Ndio hivyo sasa jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo huo ndio lengo, ni kuonyesha mrejesho wa mwanafunzi wetu ambaye alijifunza kwetu namna gani amefanikiwa na mafunzo yetu.